Siku ya siku muda wa siku 3. Baadaye alipofika ufukweni, Noa akasimama akaanza kutabiri habari za Mungu alivyotumwa na Mungu kwenda kuokoa nchi ya Ninawi. Watu wakavaa magunia, hata mfalme alikuwepo pale akavaa magunia, akajipaka majivu, akajikemea, akajinyenyekeza mbele za Mungu, wakaomba toba na Mungu akaponya nchi ya Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tuna somo linasema Mungu atakufurahisha. Mtikise rafiki yako mwambie Mungu atakufurahisha. Penda furaha, tumekuja hapa Marekani. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Zaburi ya 90 na mstari wa 15 unasema hivi: utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ili tuliyoona mabaya. Narudia, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka tuliyoona mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisema tukiona hapa utufurahishi, ina maana kuna neno furaha pale, si ndio? Botuja, furaha ni nini? Furaha ni kitu kinachopatikana moyoni mwako, kitu hicho ulichokipenda ni kitu kinapatikana moyoni mwako, kile unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtu akizawadiwa kitu fulani tu, kile alichokipenda, nguo, kiato, mavazi, chakula, atasema leo nimefurahi kweli. Mume wangu kaninunulia nguo nzuri, mke wangu alienda sokoni akaniletea suti, mtoto anafurahi, baba alinipa kiatu kizuri, mama alinipa nguo nzuri. Ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakufurahisha. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anakumbana na vituko vingi. Watu wanapata msongo wa mawazo, watu wanapata magonjwa, wengine wamejeruhiwa, wana makovu ya ajabu. Miaka iliyopita, mwaka wa 2023, pale Uturuki kulipita tetemeko la ajabu. Kwa dakika 1 na sekunde 45 kulikufa watu 41,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule watu elfu mara chinaimo odakika emo na karanse sekunde. Wengine hawakupata makazi, watu 15,000 walikosa makazi. Hiyo yote ni msongo wa mawazo. Hayo yote ni matatizo ya mwanadamu. Watu walikuwa na kazi nzuri wakaikosa siku hiyo. Walikuwa na maduka mazuri ikafilisika. Walikuwa na magari mazuri ikawezekana. Watu walikuwa na wako wazuri hawakuona tena. Hayo yote ni misukusuku na majeraha ambao Mungu ama mwanadamu anakwenda kuipata katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana somo letu linasema Mungu atakufurahisha. Sasa hivi mashariki ya Kongo kwetu kule tulikotoka, watu wana msongo wa mawazo, watu wana magonjwa kwa sababu ya kusikia habari, masase, mabomu, wengine wana presha, wengine walikufa. Wanawake wanabakwa ovyo, watoto wanakosa kwenda shule, wengine wanakosa chakula, wengine wanakosa makazi. Haya yote ni mizunguko, ni matatizo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wana majeraha. Siku kama ya leo Jumapili, wengine Kongo wanashindwa hata kuingia kanisani, si ndio? Sasa sembuse wewe umepata nafasi hiyo, msimamizi akikwambia piga makofi, unapiga kama utaki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tangu hivi kwa Kutuuzi katika maisha yetu. Na ndiyo maana somo la leo tunasema Mungu atakufurahisha. Kwa hiyo ukiangalia dunia jinsi inavyoenenda, watu wana majeraha, watu wengine wanakosa chakula, na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Sasa sisi ambao tumebahatika kuja huku tunaanza tena kumlaumu Mungu, ni emanyile maisha mwana Marekani tuite. Unakula, unashiba, una watoto wako wanaenda shule, nguvu nazo nyingi. Lola hata kata achana kusoka huku. Itima kumangu Bwana. Bwana Yesu atuhurumie, atusifie, asifiwe. Lazima tu tunampongeza Mungu. Nkabi tubira bakipita. Bake ilendela mendo ule mwibo ule moya ule. Ile ngeli ya moya ule bayi ule. Ule aye. Mwanamke akienda kufua saa hizi hata toka atafika saa 10 ochope anoni wichi wale isakabia tura make mshie tikwa sijibwa mbuchi na miende. Bwana Yesu atuhurumie. Na hivyo ndio maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli walipotoka, walipokuwa Misri, walienda katika nchi ya utumwa, walifanya kazi za ajabu, walitumikia Wamisri. Watu hawakuwa namna ya kuishi. Watu walifanya kazi kuanzia wanawake na wanaume na wengine wote walikuwa wanafanya kazi. Walichoma matofali, wakajenga mapiramide pale Misri. Nchi ya kwanza utalii Afrika ni Misri. Wazungu wanatokaga hapa kwenda kuangalia yale manyumba ambayo Waisraeli walikwenda kujenga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa wanaona kama walijenga ilikuwa kama muujiza, kwa sababu Misri ni sehemu ya jangwa, hakuna miti, kuna mchanga, hakuna vingine. Lakini kwa sababu ya kazi ngumu walikuwa wanashurutishiwa na falme ya Farao, walifyatua tofali wakaunguza na nyasi hizi, alafu wakajenga mapiramidi. Walifika kabisa, walikuwa watumwa. Lakini Mungu, kwa sababu taifa la Israeli Mungu alinapenda, alifanya prosesise ya kwenda kukomboa Waisraeli katika hiyo nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya prosesise, na kama alifanya prosesise, alianza kutumia nini? Silaha mbalimbali ili Farao akubali ya kwamba alibere watoto wa Misri wa Israeli kwenda katika nchi ya Kanaani. Lakini hivi vyote havikuwezekana. Mungu alituma pigo 10, chawa, vyura, maji kugeuka damu, lakini havikuwezekana. Lakini Mungu akasema hivi, kumebaki pigo moja tu ambao mimi wana wa Israeli, wana wa Misri watapigwa na hakika watawaliberea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema pigo la mwisho, akamwambia Musa, kusanya wana wa Israeli kila mmoja na nyumba yake, achinje mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achinje mwana kondoo. Mkishamchinja yule mwana kondoo, ile damu mtakwenda kupaka kwenye miimo ya milango yenu, ili malaika atakapopita wa maangamizi akiona damu anapita juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mkuenea kula mwana kondoo, mujikusanye ili mumalize usiku wa manane, muhakikishe kila kitu mshakula. Wakafanya hivyo, wakachinja mwana kondoo, wakapaka kwenye milima ya milango. Malaika alipofika saa 8 za usiku, alipoona damu akapita juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Misri wakapata maangamizi makubwa, mji mzima ukawa kilio, wazaliwa wa kwanza na wanyama wa kwanza wote wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna mtu alikwenda kuomboleza kwa mwenzake na mashino abili, kila mtu alilia. Baada ya Farao kuona hivyo, akaona hapana, au watu kweli wana Mungu. Akamuita Musa, na kama alimuita Musa, akamwambia Musa, tangia leo ambia watu wako mfungashe mizigo yenu muondoke katika nchi yenu ya ahadi ambayo mwende kumtumikia Mungu. Musa akafanya hivyo hivyo, akakusanya watu wako, watu wakafurahi, wakafunga mizigo, wakaanza safari kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokwenda, walipokuwa wako njiani huko nyuma, Farao akaona hivi, tumefanya nini? Wale watu ndio walikuwa watumwa, wanatusaidia kila kitu. Sasa sisi tukibaki hapa, hizi kazi wanaona watazifanya tena. Akakusanya kikosi, fateni wale wa jamaa. Wale wana wa Misri wa Israeli walipokuwa njiani kule, wakaangalia nyuma, wakaona vikosi vya Farao vinakuja kuwafuatilia. Kuangalia mbele kuna bahari kubwa, nyuma wamezungukwa na milima, hakuna nafasi ya kwenda. Wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumlilia Musa. E Musa, ingekuwa vizuri tungekaa Misri, tungetumikia wana wa Bwana, tungekuwa watumwa miaka yote. Tizama, tumekuja kukufa hapa pamoja na familia zetu, wake zetu na watoto wetu na waume zetu. Hivi umetufanyia nini? Inawezekana kati yao kuna watu walimtukana Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kumtukana Musa, hivi umefanya nini? Wakaanza kumlilia Musa. Sasa Musa, Mungu akamkumbusha, Musa, una nini mkononi? Akasema mimi nina fimbo. Nyosha fimbo kwenye bahari. Musa aliponyoosha fimbo kwenye bahari, bahari ikajikata mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vifusi vikaenda upande wa kulia, njia ikaonekana katika bahari. Wakaanza kuvuka mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine, mpaka wakamaliza. Walipokuwa mwisho kumalizika, akamwambia geuka, nyosha fimbo. Aliponyoosha fimbo, bahari ikajikuta tena ikarudi nafasi yake. Wale wa Misri wapanda farasi na wanajeshi wote wakafanya nini? Sasa wana wa Israeli walipokuwa upande wa bahari, watu wakashangilia, wakafurahi ya kwamba tumekombolewa. Ndipo Mariamu na wale wengine wa mama wakaanza kumchezea Mungu, wakasema, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulipotutesa kwa miaka ile tuliyoona mabaya, e Mungu utufurahishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa watumwa wa kutumikia mwingine, nafasi hiyo ya mtu kujitawala hawakuwa nao, lakini kwa sababu Mungu ni multisysteme akawakomboa katika ile matatizo, katika ile majeraha. Walipofika upande wa mto, wakaanza kuimba zaburi, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya, e Mungu utufurahishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una furaha? Wangapi wana furaha? Lakini wewe Marekani ni utai. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema utufurahishe kadiri ya siku ulizotutesa kwa miaka ile tuliyoona mabaya, e Mungu utufurahishe. Siku hiyo walikuwa na furaha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wabina furaha ya ajabu. Kama jinsi tumekuja hapa, watu wana furaha. Kutokumshukuru Mungu ndio kosa letu. Bwana Yesu asifiwe. Taole mtu kabanja tale nani? Ben. Kama watu bo hakuna. Jinsi tulivyoishi kambini na hivi tuko tofauti. Na mbika kama.
Njala twasa kunjala icholani ibyokulya binyomone bana ndiwe bikuta. Bwana Yesu asifiwe. Suku chibu yetu sasa nkomboshi welecha, nkomboshi welecha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima useme hii lugha hii, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa mule mkambi, tuliona mabaya. Bwana, naomba utufurahishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuta watu wengi wanashindwa kufika kanisani. Washindwa uyu mtu ama uchungu kanisa makalwa. Usafiri unao, nguo unazo, chakula unacho, sadaka tushiko $7. Lakini inakuwa masababu. Ono shida. Ono yeye mtu yu kanisa. Ah, shishi nachoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hivyo unafikiria kuchoka kwako kutaisha lini? Anu ajaribu. Lebi choka lo watu sukulu. Talishi ipi uchoka na Yesu. Na ukileta masababu ya kuchoka tu, Mungu atakucheka. Kwa sababu kila mtu anachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, hawa wajamaa wa Israeli waliona Mungu alikwenda kuwakomboa. Walikuwa watumwa, hawakuwa na jinsi, lakini Mungu alifanya ishara kati yao wakapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo sisi wanadamu, wakati Mungu alipoumba ulimwengu akasema kila kitu nimekiumba. Kwa hiyo inastahili sasa hii bustani nani ataichunga? Akamuumba Adamu, akasema nimekuumba kwa mfano wangu ili ututumikie na utuabudu. Mungu akaumba Adamu. Adamu akaona ya kwamba si vema yeye kukaa peke yake, wakamfanyia msaidizi Eva. Lakini katika bustani ile ya Adamu, nyoka wanasema alikuwa mwerevu sana, akamdanganya Hawa. Na Hawa alipokula tunda, tukatengana na mapenzi ya Mungu, tukawa mbali na Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Twabitenga atusambira betu na mwene ombe, tukawa wenye dhambi. Lakini kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu kabla msingi hajakuwepo, akafanya sistemu ya kukomboa mwanadamu. Bwana Yesu alisifiwe sana. Akaangalia, mimi huyu nyoka amedanganya Hawa. Alimdanganya kwa njia gani? Kwa sababu shetani ni roho, asingemdanganya Hawa, na Mungu ni roho, asingemwambia Mungu nifanye hivi. Akaona ya kwamba shetani alitumia mwili wa nyoka kwenda kumdanganya Hawa, na Mungu naye akafanya hiyo sistemu, akasema mimi ili wanadamu wakombolewe, na mimi nitazima mwili wa mwanadamu ili Yesu azaliwe kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuloko mchunge. Akaazima mwili wa mwanadamu, Mungu akazaliwa kama mwanadamu, Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu mwana wa Adamu, Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu Yesu ni mwanadamu. Alisikia njaa, alichoka, alipigana kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichoka kabisa. Ndio maana Yesu wanasema ni mwana wa Adamu, kwa sababu ana miliki zote za mwanadamu, na ndivyo Mungu alivyofanya. Akasema mimi kwa ajili ya kukomboa mwanadamu lazima nitumie mwili wa mwanadamu, na Yesu akazaliwa. Na kipindi Yesu alipozaliwa, ukisoma Mathayo pale sura ya kwanza, watu walipiga vigelegele, si ndio? Tulifurahi, umezaliwa mkombozi wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Lazima tukatumia na Zaburi hii, utufurahishe kadiri ya siku ulizotutesa kwa miaka ile tuliiona mabaya.
Tulikuwa tumeelemewa na dhambi na tusingepata uzima wa milele bila Yesu. Ina maana amekuja kutufungua. Tulikuwa na majeraha, tulikuwa na msongo wa mawazo, tulikuwa na mawazo mengi kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Lakini kwa sababu Mungu ni multisystem, alitukomboa kutukomboa ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakufurahisha. Tukisoma Hosea, nani yuko tayari soma Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza? Tusome Hosea pale. Hosea.
Hosea 6 inasema, "Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu."
Okay. Hosea anasema hivi, Bwana alitupiga, ina maana ametuachia, ametutupa mbali, lakini kwa sababu Mungu ni msisema alitupenda. Hosea anaambia wana wa Israeli, njooni kwa Mungu, pamoja ametupiga, ameturarua, yuko tayari kwa kufanya jeraha zetu, kutufunga yale makovu ambayo tulikwenda kufanya. Tuko pamoja? Yote muono mwenewanga alumutupa, lakini longe amusuki umbele cha benu amusuke kangine na bilosi vitu imalo itatasona obatanake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, Yesu alitupenda na sasa hivi anaendelea kutupenda. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa kwa miaka ile tuliyoona mabaya. Mungu utufurahishe. Haleluya. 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 Pointi yetu ya tatu ni habari za Naomi. Naomi. Naomi kwa Kiswahili ni kupendeza. Huyu Naomi alikuwa na mume wake Elimeleki Matata. Elimeleki ni watu wa Bethlehemu. Unajua enzi zile kulikuwa na njaa sana. Watu walikuwa wanakimbilia nchi ambao wamesikia kuna chakula. Na huyu mama alikuwa na mume wake anaitwa Elimeleki, wakaamua kwenda Moabu. Na walipofika Moabu kule walisikia kuna chakula kingi, wakaikala kule. Yule Elimeleki mume wake akafa kule, akabaki na watoto wake wawili, Malaloni na Kilioni. Naomi amebaki na watoto wake wawili wanaume. Wale watoto wake wanaume kule walioa kule Moabu. Mmoja akaoa Rutu, mwingine akaoa Orpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama walioa kule, wale vijana nao walikufa. Kaka na mdogo wake wote wakakufa. Ina maana Naomi akabaki na wakwewe wawili. Yakimana kulumba kushikala bajani basatu basi. Sasa huyu mama akaona yeye mume wake amekufa. Kuna nini ya kuikaa Moabu? Na tayari ameshasikia Bethlehem kuna chakula. Akaandaa safari kurudi Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliporudi wale watu wale wakasema, "Tutaambatana na wewe." Wakaambatana. Walipokuwa njiani, Naomi akaanza kuuliza kila mmoja, na mchangai unanifuata? Si ungerudia basi, bado huko msichana. Ungeenda kwenu ukaenda kuolewa. Akamuuliza Naomi Rutu, naye Rutu akasema hivyo hivyo. Huyu aliposikia Orpa jinsi mama yake mkwe alimshauria, akambusu mama yake akarudia. Sasa Rutu akasema, mimi sitakuacha, tutaambatana na wewe kule utakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anawaambia watu wako, anamwambia mama yake mkwe, bobe batu bo bana batu, pale utakapokufa nitakufa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, sitaachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema somo letu linasema Mungu atakufurahisha. Na walipofika kule Bethlehem, mji mzima ulikuja kumlaki Naomi. Naomi achwa, Naomi anakuja. Naomi akasema hapana, msiniite tena Naomi, mimi nakuwa Mara. Maana ya Mara ni uchungu. Nina uchungu, watoto wangu wamekufa Moabu, mume wangu amekufa Moabu, nitakuwa na raha ya nini ya kuishi? Kumbe muniite Mara, yaani Mara ni uchungu. Basi yule Rutu akaambatana na mama yake mkwe mpaka kule Bethlehem. Alipofika kule kwa ndugu yake Boazi, akakuta kule kuna tajiri ya ndugu yake Elimeleki anaitwa Boazi, akamuoa Rutu. Na alipomuoa Rutu, mtoto wa kwanza akazaa na Rutu anaitwa Obedi. Bwana Yesu asifiwe sana. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi naye akamzaa mfalme Sulemani. Hivyo vikaendelea. Ina maana huyu mama alizaa falme zote za Israeli, yeye ndiye alikwenda kuzaa Rutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema, yule mama akafurahi moyoni mwake, akasema Mungu amenipa nini? Kwa hiyo yale yote matatizo ambayo walikwenda kupata, yale yote ambayo walikwenda kupata majeraha, Mungu akawafurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Rutu asingezaa Yese, Obedi, ufalme wa Israeli usingeonekana. Tuko pamoja? Tunamchunge. Yaani lazima walitumia hii Zaburi, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa pale Moabu, kwa ile miaka tulioona mabaya, sasa hivi tunakuja kwako utufurahishe. Haleluya. Haleluya. Na sisi kama Wakristo wa Mungu, wapendwa wa bibi na mabwana, lazima tumuombe Mungu atufurahishe. Mungu atuswakiti. Tulitoka mbali, tumebeba mizigo ya ajabu. Hivi Kongo apakaliki mashariki, batu bali mima mima bafunga michiko, bangi bali mwisu, bengine banalala mpori. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa hii Zaburi wakifika sehemu pana usalama hawataitumia, eh? Utufurahishe kadiri ya siku ulizotutesa kama miaka ile tuliyoona mabaya. E Mungu utufurahishe. Tusome Maombolezo. Nani aliyekuwa tayari asome Maombolezo? Kitabu cha Maombolezo 3. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 unasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. 32, maana ijapohuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoishi hapa duniani, tunapomtegemea Mungu ndio kila kitu. Tunapokuwa na furaha mbele za Mungu, Mungu hapendi mtu kuhuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaturehemu Hakupenda huyu mama ateseke, alimkusanyisha mawazo yake yakawa pamoja. Sasa hivi yule mama akadunda pale Bethlehemu, akaonekana yeye ndo amezaa wafalme wote, pamoja na makaburi ile ya mume wake na watoto wake kule, alisahau yote. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiangalie sisi kama Wakristo. Sisi kama Wakristo tunapokwenda mbele za Mungu, tuna matumaini siku moja Mungu atatufurahisha, si ndio? Tatumuchongana ichwa kilo lusunga, kuna sababu ya sisi kuja hapa, na kama unakuja hapa kuja kucheza cheza, usione kile, usijue kile kinachokuleta hapa, unajihangaisha. Tunakuja hapa kuja kumshukuru Mungu, kumpa Mungu fadhila zake na kumwamini, ili siku moja tutakapozimia tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana somo letu linasema siku moja Mungu atatufurahisha, atatufuta machozi kwa kadiri ya mateso tuliyopata na miaka yote tuliyoona mabaya. Siku moja Mungu atatufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata uzima wa milele. Ndani ya Biblia kuna watu wengi Mungu alikwenda kuwafuta machozi. Walikuwa wagonjwa tu, lakini walipokutana na Yesu, Yesu aliwaponya. Kama yule mama alivuja damu muda wa miaka 12, kila mtu alimkataa, aliuza kila kitu, lakini alipokutana na Yesu, Yesu akasema imani lako limekuponya, na yule mama akawa mzima kabisa. Hakufurahi ama huyu mama alifurahi ama hakufurahi? Mtu musu amiishi miaka 12 nashisangana muntu tamada wataimu yose hiya amweno bobo bwacha wabohonya na ule mama byakile kabisa ana bakasukasu omwazo mama ameta furaha ya bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi mkambi pale tulikuwa tunafanya hivi, wakikubandika utakuya Bulaya uyu mwasi kukuwete watu banao, si ndio? Ibocha bakeli shito ngunga yapigwe, ibocha jamaa ngunga yapigwe, watu wafurahia ajabu. Sasa sembuse bechu twabulo nibo tupata bulamu bwale na tulosifurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatwacho hano mpaka vitani. Tuko hapa kujua siku moja ukikufa utakufa pamoja na Bwana Yesu, ili upate uzima wa milele, uwe na furaha tele pamoja. Hatujajua vya huko, lakini lisemalo lipo. Watu tabakita tete mtungana tuyo mwikulu kata wala mwikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukambi tulikuwa tunasema tuya Bulaya, si ndio tunasema? Sasa hivi tuko wapi? Bulaya. Waswahili walisema mwito tenda vile lisemalo kama alipo linakuja. Na hata tuli alala hano tuchopo tumda hano kwa yekembe mwa ina tupikile Mungu mikongo tupikileo akatabulie mwikulu itaka ili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yabano sibaki mwitu asakana bakimanya Mungu ale baikili mwasa chino sekati to saka chao chimwe ana yumwe ana bileti nde wo yumwe ana baikili ni Mungu ale. Kila kona utaenda kuona kuna kanisa. Ukienda vizuri utakuta wamejenga makanisa mazuri tu. Ukiona kaza ukienda hivyo na hivyo, lakini wanajua Mungu ipo na siku moja tukifa tutaenda mbinguni, wanajua. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiangalie mimi na wewe. Wana wa Israeli walipokombolewa Misri walitumia utufurahishe Mungu kwa ajili ya siku zile tulizopata na mateso kwa kuondolea mabaya haya. Na sisi wanadamu wakati tulipokombolewa kupitia Yesu Kristo, na sisi tutatumia zaburi hii. Huyu mama Ruthu pamoja alienda, Naomi alienda kupata Mateso Moabu, lakini alipokuja na mkwewe pale Bethlehemu, naye alitumia zaburi hii. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa kwa miaka ile tuliyoona mabaya, e Mungu utufurahishe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunasema ya kwamba ujiangalie, mtu wa Mungu saa zote uwe na furaha. Wafilipi nasema nini pale? Ile kwa ile, furahini katika Bwana siku zote, furahini. Musaka Kristo mtu kanisa ama ananuna watu wasana nobi ndume hivi wasana nobi machi ama mtu kanisa ndi tata na Mkristo wa miaka hasa huko Marekani, tujirekebishe, tupungule malire aso nono. Kwa hiyo Mungu atakufurahisha. Mimi Mungu atanifurahisha, wewe